Matatu operators along the Thika Superhighway have decried harassment and extortion by rogue individuals known as Kamagira, urging the government to intervene. Matatu operators claim they are forced to surrender a huge part of their daily earnings to the gangs, failure to which they are subjected to unwarranted attacks. NTV's Rose Wangoi has more details.
Matatu operators plying the Kasarani Mwiki route have raised an alarm over a new wave of extortion targeting drivers and conductors. Gang members known as Kamagira reportedly pose as conductors and stage attendants before demanding levies from each and every matatu dropping and picking passengers.
Kamagira wanatudhulumu sana kuanzia hapa Mwiki 17 kwenda Maji Mazuri, Garage, Kamoteni hadi Hunters.
Vijana wanasema hawataki kuona gari za MNK kwa hiyo stage, of which sijui ni nini inaendelea kwa ground.
Several drivers and conductors are nursing scars and wounds for refusing to cooperate with the gangs.
Ni mtu nilikuwa na drop hata si kubeba. Hao jamaa hao Kamagira alitokea na kuanza kunipiga, nikimuuliza nini tunasumbuana, ananiuliza usiushuke, usibaki hapo ujue che tunaulizana.
Sasa kunitoka nyumba wamekuja kama wamenipalilia, wamenioga kichwa, wakaniogea hapa nikaanguka chini.
Some of the drivers claim they are forced to surrender a huge part of their daily earnings to the gangs.
So kila gari ikibeba hata mtu mmoja wanadaisha.
Yaani ukibeba watu wawili wanataka uachie mbao na wabebe huyo mtu na bao mbao. Sasa unaona, sasa huwezi kuwa na kazi, pesa yenyewe tunapata ni kidogo sana.
Na ile kodi unaitishwa pale haiendi kwa serikali, inaenda kwa mtu binafsi. Usipompea ako na kisu.
Kuna watu wengi sana wamejaza maobi kwa mfuko. Unaona? Na polisi hawafanyi kitu.
Traffic police are also on the spot. They are accused of demanding bribes from the matatus. In a telephone interview, Kasarani Sub-County Commander Nicholas Kiprono says police have arrested 10 suspects in connection with the claims and will be arraigned soon.
Nafikiri sasa kabla wakamatwe, saa hiyo wakanyagi hapo. Unajua tangu tukamate ile ingine wako ndani eh. Ila na marobbery pilipili kila mtu wako ndani. Sasa ile Osias ameshika saa hii nimeambia upeleke na hiyo maobi, ile maobi ulikuwa umenipatia. Ameshika zingine tano.
The operators are calling on the government to intervene since the sector is a lifeline for millions of Kenyans, directly and indirectly.
Hapo nyuma. Juu mtu ako anagather courage aje, ukwambia ati wewe utaona, ati wewe kichwa yako itaenda. Hivyo kuna mtu ako nyuma yao.
Tafadhali ikuje ituondolee hawa watu. Sababu wale abiria wanakuweka kwa stages. Kila abiria anajuanga mahali anaenda.
Rose Wangui, NTV.